Mimi sijaiona
Tanzania kuna makabila mengi sana, lakini licha ya kuwa na makabila yote hayo tumeunganishwa na lugha moja ambayo ni Kiswahili. Lakini leo nitajikita zaidi kwenye kabila la Wamanyema ambao kwa hapa Tanzania wengi tunafahamu kabisa chimbuko lake ni huko mkoani Kigoma, japo wengine wamezagaa katika maeneo ya Dar es Salaam, Zanzibar na Tanga. Cha kustaajabisha ni kwamba kwa hapa Tanzania kabila la Wamanyema limeonekana kuwa tunu, maana hata wasanii wakubwa huwa ni Wamanyema pia. Mfano ni Diamond Platnumz, Alikiba, Mwijaku na wengine wengi wa sampuli yake.
Akasema ameshaagiza kwenye boti. Alisema ameshaagiza kwenye boti.
Lakini pamoja na hayo yote, watu wengi hawajui ukweli kuhusu kabila la Wamanyema. Ukweli ni kwamba huwa duniani hakuna kabila liitwalo Manyema, ila kuna eneo lipatikanalo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaloitwa Manyema, na huko ndiko chimbuko la hawa watu wanaojiita Wamanyema huku Tanzania. Na ukitaka kuthibitisha hili, jaribu kumuita Manyema mmoja au yeyote unayemwona huyu hujiita Manyema, muulize. Hakuna kabila iliyokosa lugha. Kila kabila lazima iwe na lugha yake yenyewe ya kujitambulisha popote iendapo. Jaribu kumuita Manyema umuulize, una uwezo wa kuongea Kimanyema? Akisema ndio, muombe hata misamiati miwili tu ya Kimanyema. Akikwambia, basi mpe saluti mtu huyo. Manyema ni mkoa unaopatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkoa huu uko mashariki ya Demokrasia ya Kongo. Province de Manyema, ambapo makao makuu ya mkoa huu ni huko Kindu. Mkuu wa mkoa anaitwa Bwana Ogi Musafiri. Eneo la Manyema linapatikana mchanganyiko wa makabila mengi mengi sana. Moja makabila hayo ni kama Wabembe, Wafulero, Wabwari, Wabangubangu na wengine wengi wengi. Kwa hiyo usisubutu hata siku moja ukaambia watu kwamba wewe ni Manyema. Lazima utakapojiita Manyema jiseme wewe Manyema wa kabila lipi? Wewe Mbembe, wewe Mbangubangu au wewe nani? Hebu tuambie umanyema wako. Wamanyema maana yake ni kwamba ni waliosafiri kwa reli. Hao ni watu wa reli, walipita sehemu tofauti tofauti kupitia reli. Kumbe sasa neno halisi la neno Manyema maana yake ni reli, yani watu waliosafiri kwa kutumia reli. Ndio maana mpaka leo unasikia wanajiita Wamanyema, ni maana yake ni wale waliosafiri kwa kutumia reli. Nadhani itakuwa ni kipindi cha utumwa, enzi za Waarabu walipowachukua watu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuvuka nao Tanzania na kuwapeleka moja kwa moja maeneo ya Tabora hadi Dar es Salaam. Dar es Salaam wakasafirishwa kwenda Tanga, wengine Zanzibari. Sasa hawa baada ya kukaa kwa muda mrefu sana walipoteza uelekeo. Ikafikia hatua mpaka ukiwauliza wewe ni wa wapi, hawana la kusema. Ni wanabaki tu na kusema sisi ni Wamanyema, wakimaanisha waliosafiri kwa reli kutoka mbali mpaka hapo walipofika. Kwa hiyo elewa, Tanzania au duniani kokote kule hakuna kabila liitwalo Wamanyema, ila kuna eneo liitwalo Manyema na linapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na eneo hilo limesheheni aina ya makabila mbalimbali ikiwemo Wabangu Bangu, Wabembe, Wavira na wengine wengi. Kwa hiyo siku nyingine ukijiita Manyema ni lazima uspecify wewe ni Manyema kabila gani, utuambie ili tuelewe. Sasa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Niliyekuletea makala yako ni mimi mtangazaji wako wa kila siku. Na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usiache kusubscribe, kulike au kutoa maoni yako hapo chini, kipi tubadilishe na kipi tuongeze. Karibu.